Tena ewe mwanafamilia wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na leo nimekuletea story hii ambayo inaweza ikawa ni ya maajabu kwako ikiwa haujawahi kukutana nayo, lakini pia kinaweza kisiwe ni kitu kigeni kwako, lakini pia utajifunza jambo kutokana na video hii. Tumeshazoea kuona treni za aina mbalimbali ambazo zinapita katikati ya miamba, kwa maana mwamba unatobolewa na inatengenezwa njia linapita treni, lakini pia tumeweza kuona treni inavuka kutoka upande mmoja wa mlima kwenda upande wa pili wa mlima, kwa maana ya reli yake inatengenezwa juu ya milima, inaunganishwa nguzo kutoka upande mmoja wa mlima na kuenda upande wa pili wa mlima. Lakini kwa kitu hiki ambacho kimetokea kwa wenzetu huko Mumbai, na kuna treni ambayo inatengenezewa njia ambayo itakuwa inapita ndani ya maji baharini, kwa maana inapita kutoka upande mmoja wa bahari na kwenda upande wa pili wa bahari. Na njia hii ya treni itakuwa ikitokea Mumbai kwenda Faijar, na huu ni mpango ambao wenzetu wanaendelea kufanyia kazi kutengeneza njia hizo za treni, ikiwa ni moja kati ya njia ambazo zitafanya kuongeza kasi ya utalii katika nchi zao. Kwa maana wakifanya kitu hiki kinawavuta watalii wengi, kwa sababu katika njia hizi za treni kuna mazingira ambayo yametengenezwa, kwa maana ya njia hizi za treni zimetengenezwa kwa njia ya kioo, na treni inapopita katika maeneo haya basi mtu anaweza kuona vitu vyote ama viumbe vyote vinavyopatikana katika bahari, I mean ndani ya bahari. So hicho kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwao, na mpango huu umeshasainiwa, ina maana uko katika mpango wa utekelezaji, na hivi karibuni nafikiri mpango huu utakuwa unakamilika kutokana na teknolojia kuwa ni kubwa, basi mambo kama haya yanakuwa ni ya kawaida kwa nchi za wenzetu. Na katika nchi ya Japan wameweza kufanikisha mpango huu. Wao pia wana kitu kama hiki, wana reli ambayo inaweza kupita ndani ya bahari ama ndani ya maji baharini, na hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi, na watu wengi wamependa sana kutembelea katika nchi hiyo kwenda kuona mazingira halisi ya kile ambacho kinapatikana ndani ya bahari na kuona teknolojia hiyo ambayo imeweza kutengenezwa huko nchini Japan. Kama ambavyo unaona, hii ni treni ikiwa inazama na inaweza kuenda kuibuka upande wa pili kwa mazingira ambayo imetengenezewa. Ina maana inatoka upande mmoja wa nchi kavu na kuenda upande wa pili wa nchi kavu kwa kupitia baharini. Kwa maana kiunganishi hiki kinachounganisha kinapita ndani ya bahari, ndani ya maji. Na kama unavyoona hizi nguzo ambazo zimewekwa ambazo zina uwezo wa kutokeza kwa juu, hizi ni viashiria kwamba katika sehemu hizi basi njia ya treni imepita. Hivyo hata meli ama boti linavyoweza kupita katika maeneo haya, wanakuwa wanafahamu kabisa katika maeneo haya basi kuna njia ya treni. Amini njia ya treni kwa maana ya reli inapita katika maeneo haya. Na njia hii ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa mfumo wa bomba. Kwa maana ndani yake sasa, ndani ya bomba hili ambalo limezungukwa na vioo, ndani yake ndipo ambako treni linaweza kupita. Na treni ya aina hii ambayo inapita mahali hapa ni treni ya mwendo kasi. Ukiachana na hizi treni za kawaida, basi treni ya mwendo kasi ndio inaweza kupita katika maeneo haya. Na hiyo ni kurahisisha usafirishaji kutoka upande mmoja wa mji wa India na kwenda upande wa pili wa mji wa India. Ni kitu kikubwa ambacho wenzetu wanajaribu kukifanya katika nchi zao ili kuhakikisha kabisa wanafanikiwa kwa 100% katika maendeleo yao, katika kukuza uchumi. So ni kitu kikubwa ambacho wameweza kukifanya wenzetu, na nafikiri mipango kama hii pia kwa nchi yetu tunaweza tukaifanya, japokuwa uchumi wetu ama teknolojia yetu haijafikia, lakini kadri tunavyoenda mbele nafikiri maendeleo kama haya tunaweza kuyafanya, kwa sababu tumeweza kuona madaraja makubwa yakitengenezwa juu ya bahari na watu wanaweza kupita kwa hapa nchini kwetu. Mfano wa madaraja hayo ni mfano wa daraja la Kigamboni, lakini pia kuna daraja la Selander Bridge. Hayo ni madaraja makubwa ambayo yamewahi kutengenezwa hapa Tanzania na yanafanya kazi mpaka leo. So ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea kufanyika na tunategemea makubwa sana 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 Ambayo yatafanyika katika nchi mbalimbali ama katika mipango ya nchi nyingi ambazo teknolojia yao inazidi kukua kadri siku zinavyokwenda. Basi hilo ndo tukio ambalo nilikuletea kwa siku ya leo, nimeweza kushare na wewe. Unaweza kuandika chochote katika uwanja wa comment section, kutoa maoni yako, kusema ni nini ambacho unapenda labda nikuletee kwa wakati mwingine upate kufahamu. Unaweza kuacha comment yako hapo chini nami nitapita nayo next time, utaweza kufahamu mengi zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi Eddy Edit, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi nyingi ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Chao.